Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 35 amekamatwa katika hospitali ya Level 5 mjini Nakuru baada ya kujaribu kumuuza mtoto wake wa wiki 3 muda mchache baada ya kupewa ruhusa ya kwenda nyumbani. Ann Wangui, mkaazi wa Njoro, alijaribu kumuuzia mtoto huyo Dorcas Nanjala kwa shilingi 1200 na inasemekana mtoto wa Dorcas alifariki wakiwa hospitalini humo muda mchache baada ya kujifungua. Wangui alimuuzia Nanjala malaika huyo akidai kwamba ada hiyo ni ya kumwangalia mtoto huyo akiwa hospitalini kwa kipindi cha wiki 3 baada ya kuzaliwa. Wangui anazuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi zaidi wa tukio hilo ukiendelezwa.
Nilifanyiwa operation na mtoto akaletwa nasari. Kuletwa nasari, nikaambiwa huyo mtoto ni kilo tu, ana shida ingine. Akapelekwa nasari. Kupelekwa nasari hivyo, haya, nikakuja baadaye wakaita mzee. Aambiwa mtoto amekufa, mimi sikuambiwa mtoto amekufa. Sasa wakati mzee aliitwa akaambiwa sign, mtoto apelekwe wapi? Mochari. Mtoto akapelekwa mochari. The following day wakakuja. Mi the following day ndio nirudi nasari, nikaambiwa mtoto amekufa. Jana huyo mama akanipigia simu, kuja uchukue mtoto. Nikamwambia mtoto gani? Akaniambia kuna mama amezaa mtoto na hataki, anataka kutupa. Nikamwambia na huyo mama ako wapi? So akuniambia chochote. Sasa akaniambia gharama yenye atafanya anisabulie pampers ni ngapi yenye ametumia nini nasari. Akaniambia ati ametumia pakiti 5 na pakiti moja ni 250. So akaniambia nimkujie na 1200. Nami nikasema wacha nipite police station ni report. Juu kama huyo mtoto ni wangu nitamchukua, kama si wangu sitamchukua.
The baby who is allegedly to have been in the process of being sold was born underweight, but has been in the hospital for the last 3 weeks. The baby has gained weight and was about to be discharged. So according to the history that we received, the mother of the baby received a phone call or made a phone call to the lady who we had discharged after losing the baby she delivered 3 weeks ago, with the information that she has a baby that she would like to sell. The police did the investigations and they were able to get hold of this lady who was in the process of releasing her newborn to the other lady who had lost the baby.